Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa huku taifa la Kenya likijiunga na ulimwengu kusherehekea siku ya watu walio na ulemavu wa ubongo wa kupooza siku ya Ijumaa, yani Severe Cerebral Palsy, wito umetolewa kwa Wakenya kutowaficha walemavu miongoni mwao. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Mercy Kibe na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Ni kauli iliyojitokeza kwenye makao ya watoto walio na ugonjwa wa kupooza ya Precious Virginia katika wadi ya Koyonzo, eneo bunge la Matungu, wakati wa kuadhimisha siku hii ya kipekee, Wakenya wakitakiwa kuwapenda na kuwaonesha upendo, huku wazazi walio na watoto walemavu wakitakiwa kutowaficha.
People who have cerebral palsy are people like us, and their concerns should be taken care of. So they also have their rights. Constitution of Kenya, Article 54, ensures that rights of persons with disabilities are promoted. So parents should be able to love children with cerebral palsy, take care of them, take them for therapy, ensure there is good nutrition, because they are just like any other child.
We are calling people and stakeholders to come out and support children with cerebral palsy, to demystify the myths and misconceptions that come with cerebral palsy and create awareness so that the children can get equal opportunity like others. The children can also be given opportunity to participate without discrimination. The other schools can also do inclusion without discrimination during play and other activities that are going on.
Afisa wa afya katika hospitali ya Matungu John Otieno amedokeza kuwa ulimwengu kote takriban watu milioni 17 wana tatizo la kupooza kwa ubongo, idadi hii ikiogofya na hata kuchangia unyanyapaa na familia nyingi kusambaratika kutokana na dhana potovu zinazohusiana na ugonjwa huu.
When parents get these children, they tend to segregate them and they don't want people to see them. In many homes, people to try to hide them. They think that this is a bad omen, or they think that this is bad luck, and they don't want even their friends and visitors to see these children. But we are happy we have people who have dedicated themselves to serve these children. And what we can say as a government is that we'll continue supporting them in all the ways that we can.
I had a dream. I have a social responsibility towards our community. We need to take care of our orphans. We need to take care of people living with disabilities. We need to take care of that abandoned child because of a disability. And because of poverty, there are so many families, as much as they may like their own children, they cannot afford to take care of this child because the needs of a child with disabilities, there are so many. You have to bathe this child, you have to feed this child, you have to take this child to the hospital in case of any sicknesses. So these things, they are affecting our families to an extent. So many children are being abandoned.
Aidha, kuhusu wazo la hivi majuzi la serikali kutaka kufungwa kwa vituo vya watoto, msimamizi wa makao hayo Electin Wanyama na katibu wa vuguvugu la Pamoja Twasikika Musa Ekaya wameirai serikali kufanya ukaguzi wa kina ili kubaini vituo bandia vinavyohudumu kinyume cha sheria na wala si kufungwa kwa vituo vyote nchini.
We do not have people who have the interests of the child in the projects that they are doing. There are people who start up a children's home for their own benefit, and there are those ones who have inherited. Maybe their fathers or maybe somebody in the family had this project. Huh? The dream bearer was not this person. So this person does not have the interests of the children on their hearts. So Madam should come on the grassroots. Please visit these homes. Please try to inquire even from the community.
Lakini pia kuna children home ambazo zinafanya kazi muhimu sana. Kama example ni hii children home ya Precious Virginia Matungu. Hawa ni watu ambao kazi yao inaonekana, wameenda katika vijiji, wamepata watoto wametekelezwa, watoto wametupwa huko, watoto wamefungwa kamba na watoto hawakuwa na usaidizi wowote. Lakini wameenda wamewachukua, wamewaweka hapa, wanawalisha, wanawavalisha nguo, wanawaosha. Na watoto ukiangalia hata sura za watoto wakati wanaingia hapa, unaona wana furaha. Kwa hivyo serikali ikisema inataka kufunga vituo ama children home, na upate ya kwamba kituo kama hiki kifungwe, sijui watoto wataenda wapi.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibemasi.